Elvis Kosgei, KTN News.
Na vyombo vya usalama katika wadi ya Nguni, Mwingi Kaskazini, wamelaumiwa kwa utepetevu baada ya wakazi kudai kuwa visa vya utovu wa usalama vimeongezeka. Matamshi hayo yanajiri siku chache baada ya nyumba ya mwakilishi wadi mmoja kuteketezwa. Akizungumza alipozuru soko la Ukasi, mwakilishi wadi wa Nguni Jeremiah Mutua amedai kuwa wezi waliiba kabla ya kuteketeza nyumba hiyo.
Nilipata habari kwamba nyumba yangu iliweza kuwekwa moto nikiwa Kitui, na niliweza kusafiri na kuja hapa kujionea, nikapata ni ukweli. Niliambatana kwa kituo cha polisi nikarecord statement na kesi ikachukuliwa na afisa wa DCI. Na nimepata hasara ya 800,000 ya vitu za nyumba, ukija ujihesabu nyumba yenyewe. Tuko na suspect lakini bado hajakuwa arrested, so maybe tunafikiria ni vile mambo ya polisi inaenda.
Vitu zetu za nyumba zimechomeka, vitanda, viti, hadi vikombe za chai, hadi kila kitu yani. So saizi tuko na huzuni kubwa sana kwa sababu kwa kifupi tumekuwa homeless, hatuna mahali pa kukaa, pa kulala, hadi nguo za kuvaa hatuna. Tunategemea msaada kwa majirani.
Mimi niko na wasiwasi ya kwamba jambo hili lilifanyika namna gani, na hapa nje kuna patrol, tuko na OCS na tuko na Ukasi Police Station hapa. Hao wananchi wanasema eti gari ya polisi inasimama pale kwa junction ikingojea magari ya makaa kutoka Kathungu, kutoka Sosoma na kutoka Miuni, lakini security hawapeani. Hii mambo ya patrol aongezee nguvu ili security hapa ikaweze kuonekana.
Na mipango imbioni ya kuwapa makazi.